Ni taarifa za mtandaoni kutokea mtandaoni, na moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Phiona ambaye amehusishwa kuwa mahusiano na Harmonize. Sasa kuna jambo ambalo ameliandika H Baba kuhusu sakata la binti huyo na kusema kwamba yeye ashakuwa mpenzi wake na anajuana naye, lakini nataka nikusomee kile ambacho amekiandika H Baba, alafu tena tukazungumze ama uende ukaone nini ambacho mashabiki wa burudani wamekipokea baada ya kuona Harmonize akiwa katika mahusiano na mwanadada kutokea Rwanda ambaye anajulikana kama Phiona. Na moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Phiona kuwa na mahusiano na Harmonize. Sasa nataka tukasome hii alichokiandika H Baba, afu twende tukaangalie kile ambacho kimezungumzwa na wapenzi wa burudani, nini ambacho wamekizungumza kuhusu Harmonize na mahusiano haya mapya ya mwanadada huyu ambaye amekuwa akiteka hisia za watu wengi, wengine wakilaumu mapema sana na vitu vingine, lakini hebu twende tukazungumze kile ambacho kina elekea katika sakata hili. Sasa H Baba ameandika hivi: siongei tena, Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako, unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi H mkorofi unanitafuta sana. Hata Brianna alikuwa demu wa DJ 7. Maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako, Waswahili wanaita mizoga. Endelea kusema kwamba endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4 ni uongo. Kipindi imetoka Attitude unamfuata DM, unamuita shemeji, baadaye unajitupa mazima ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melody Zanzibar juzi, ili niwape pole, hawakujui mzee wa hadi feki. Kitakacho kukuta utorudia tena. Nanunua nyumba Rwanda, we mwenyewe umepanga, acha kudanganya shemeji yako wewe. Toa video yako uliyofanya Zenji, ukimaliza nitampa maagizo akunyooshe zaidi ya Kajala. Unashindwa kuwapa mitaji dada zako, wadogo zako wanahangaika kutwa kujitapa tapa, ufeki utakao kuponza Nyadundo. Acha nimpe maagizo mapya, mama la mama, wewe si mzee wa mizoga Nyadundo, tulia nikuongezee Mr Fake Fake na mimi maskini. Moja ya vitu ambavyo ameviandika H Baba ni hicho, akijaribu kueleza kile ambacho hisia zake kuhusiana na mahusiano ya mwanadada Phiona ambaye amekuwa akitrendi mtandaoni kutembea na Harmonize katika penzi zito ambalo watu wengi hawakulitegemea.
Sikia, kuna mtu
Moja ya vitu ambavyo Phiona amekuwa akiviexpose ni zile videos ambazo amekuwa waki pamoja na Harmonize. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo sana kwa wapenzi wa burudani ni kwamba Phiona huenda ikawa kuna ngoma inakuja kati ya Harmonize na Phiona.
Sikia, kuna mtu.
Ngoma hiyo ni aina gani? Sisi hamna anayejua. Je, ni ngoma inaitwaje? Hakuna anayejua, lakini kubwa zaidi ni kwamba Phiona huenda kawa kwenye mahusiano mazito na Harmonize katika nyakati hizi ambazo Harmonize amekuwa na uhitaji wa kutafuta mwanamke mwingine baada ya kuziba pengo la Kajala kwa muda mrefu sana, na wapenzi wa burudani wamekuwa wakisubiria kapo hii nini ambacho kitatokea. Sasa twende kwa maoni ya mashabiki, nini ambacho wamekizungumza kuhusiana na kapo hii. Anasema ni binti mzuri ila wa mjini sana, lakini kwa kuwa wewe okay. Anasema utagundua kote, utazunguka kote, lakini Kajala ndio mliendana. Mwingine anasema nimegundua wanao comment wengi ni Wasukuma wanamsifu Kajala, mimi hao wote nawaona choka mbaya. Mwingine anasema usubirie kumwagwa kama wengine. Sisi mashabiki wako wa DR Congo umetusaliti Konde, maana umeenda umea kwa maadui zetu wa Rwanda, na sitakuwa tena shabiki wako maana hautufanyii huruma. Mwingine anasema aliwaambia kama yeye ni hatari. Okay. Mwingine anasema jeshi kaona wabongo wanamzingua kachukua chuma Inaendana naye akipiga ko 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 dogo Hedem naye anapiga mwisho wake wanaitikisa yao yao jeshi mtu mbadi, hiyo nyumba itaja mimoshi, nyumba itajaa mimoshi, tanuru itoka kama tanuru la mkaa. Of course anamaanisha hivyo kwa maana binti Phionah pia anapendelea sana kusmoke na pia Konde Boy anapendelea kusmoke, kwa watu ambao wamekutana katika ile couple ambazo wote wanajua kusmoke. Mwingine anasema huyu jamaa anatafuta huyu dem, akichoka na yeye atamtupa huko Rwanda. Wasanii wanakudanganya hivyo. Mwingine anasema mimi napendezwa sana Konde alivyomwacha Kajala, mashabiki wasimuone Konde na kuna kisa kama umemwacha Kajala, jina lake ni baya Kajala, maana yake hajakula bado yeye na kuibia tu pesa ya Konde kila wakati, na amesema ajala. Hata wewe ukioa demu wa ile tabia utamwacha. Ni kuondoa mwanangu na kuondoa mwanangu kila mwaka umesema paka ajala, ndo Konde anamwambia. Alivyozungumza asiki kama kuna vingine vimeeleweka, sijaelewa. Hebu kwa wasisha kwa namna ya utani, lakini sijamuelewa. Mwingine anasema shida ya Harmonize amepapatikia mademu ambao ni maarufu, hilo ni tatizo hapo ukitegemea kutengeneza familia, so ni vema ajifunze kwa wengine kama Kiba, Mr Blue, Mwana FA, Professor J, Fid Q na Young Killer. Mwingine anasema Rwanda ye kinataka kufa sasa. Na mie ni shabiki yake sana. Mwingine anasema Wamakonde wa Makonde wa Makonde na waita mara tatu, mnakwama wapi? Wifi zangu fursa hii mpaka mmeshindwa kumkamata ndugu yenu, kila siku anaonga magari anaachwa, arudisheni home sweet, achukue demu wa Kimakonde. Mwingine anasema Kajala ndo mpango mzima. Mwingine anasema shape sawa, lakini kwa sura hajamfikia Kajala. Mwingine anasema huyu ni mvuta hatari hatari, mvuta bangi na vitu vingine kidogo tofauti. Mwingine anasema Kajala cha ajabu sasa ukute hatari hatari. Mwingine anasema hivi hiyo kiuno ni ya halali kweli? Tokea nizaliwe sijawahi kuona kiuno kama hiyo. Ni ma comment za mashabiki, anasema mzuri wa huyo binti. Mwingine anasema kwa nini lazima tujue kama una mpenzi? Mwingine anasema kwa hiyo ushaanza kuvutisha ngada binti wa watu. Mwingine anauliza wanamsifia Kajala wote ni ngosha tu. Mwingine anasema Dons Tanzania nimepasha habari kweli juu ya mtu apendwe muna hey, of course nafikiri ni lugha kidogo mgeni wa sio Mswahili kidogo, Kiswahili kinampa shida. Mwingine anasema ila huyu ni mrembo bwana, ka Harmonize shikilia hapo hapo, una hakika pisi kweli. Mwingine anasema huyu jamaa pressure zitakuja kuondoka na kichwa chake. Wanawake anaothubutu kuwapenda alafu anavyoingia mwili mzima ndo kabisa anashindwa kutendwa, anaishiwa kutendwa, kubaki analia, ila hapo Konde endelee kukaza buti. Mwingine anasema Kajala ajisikie nini sasa? Kwani huyo mwanamke anamzidi nini Kajala kwenye maisha yake? Anampa pesa, anamlisha au unamzidi nini sasa? Kwa hiyo mawigi kama uzuri, Kajala pia mzuri, sasa ajisikiaje? Kwani Kajala yeye hana mwanamme? Nyie vipi? Atajisikia vibaya mama yake Konde kwa uchafa ya of course vile ambavyo anaongea sio tofauti. Anasema mwingine anasema mjini Rwanda dunia kuna mji unaitwa Rwanda, huo mji uko wapi? Nafikiri nazungumza hicho ambacho amekizungumza admin kwamba uzuri wa mzuri sana tu kama hatakuwa na tabia nzuri. Anasema na ukitaka kujua kwamba anaumia kwa ajili ya kumwacha mtu anayempenda, ndio Harmonize anampenda sana Kajala, na ndio maana wakiachana anahangaikaga sana, mara awe ana mpenzi mwingine na uimbe, lakini anarudi anakumuomba msamaha. Atampata mpenzi kama Kajala wetu? Hatapata mpenzi kama Kajala wetu, chezea Kajala. Mwingine anasema mbona mrefu sana. Mwingine anauliza yo, mwisho wako umefika, nimeanza lakini haraka of course. Mwingine anasema ewe sia bonyeza of course. Of course maneno mengine kidogo ni tofauti ambayo hayasomeki hayaelezeki, swali kidogo kwa changamoto. Mwingine anasema Sasa huko unaenda kuchinjwa, pisi kali ndo hiyo, alivaa nguo inayochanika. He, kuna mwingine maana simu yangu haionyeshi vizuri, kioo kimejaa ukungu. Of course mwingine anasema huyu kaka jamani anapenda ndo maana anachanganywa sana, anagawa range na kuchukua haha, sijui. Of course mwingine anasema kwa nini amevaa suruali mbovu au ya Manzese nini? Mwingine anasema wewe Harmonize, si ulisema huwa single sana, imekuwaje tena jamani? So anazungumzia ile nyimbo ya Single Again kwamba yuko single, sasa mbona tena yuko na kwenye mahusiano?